Ebana aje aje, tukiwa tumeendelea kusalia kwenye kiwanda cha Bongo Flava mapema wiki hii, kama utakumbuka, msanii Ibraah alikuwa amepost katika Instagram yake akiomba Watanzania na mashabiki wake kwa ujumla waweze kumchangia ili apate kile kiasi cha B moja ambacho record label yake ya Konde Gang ilikuwa ikimdai, kwa maana anahitajika kulipa hiyo pesa ili aweze kuachana nao kwa usalama kabisa, aendelee kujisimamia kama solo artist. Ila day after day, siku zinavyozidi kwenda, mapya yanazidi kuibuka katika sakata hili la msanii Ibraah. Leo mapema alihojiwa na kituo fulani hivi cha redio, akawa ameongea maneno ambayo kwa namna moja au nyingine yamewagusa Watanzania wengi. Tumeona comment nyingi nyingine zikiwa negativity, zikiattack ile record label ambayo amekuwa akifanya nayo kazi. Naaminika kwamba msanii Ibraah alimface mzee Konde akimwambia, mzee, mimi nataka nijibwage bwana kwenye record label kwa sababu kuna vitu vinaendelea, naona kabisa kama label imeshindwa kuwa na msaada na mimi. Ukiangalia mama yangu anaumwa, so kama mnaweza mkanichangia kiasi chochote cha pesa niweze kumsaidia mama katika matibabu. Lakini mzee Konde alimjibu, kama nisingelikuwa msanii nani angekupatia hiyo pesa? So hii ni kauli ambayo watu wengi imewagusa sana na kuamini kwamba lebo sometimes zimekuwa zikiwabinya wasanii kiasi kwamba hata wanapokuwa na matatizo yao ya kifamilia kama Ibraah ambavyo ameripoti, wanashindwa kupata msaada. So kumbe mzee Konde bwana alimtupa Ibraah, alimtupa kwa maana ya kumuuliza, isingelikuwa mimi ni msanii nani angekusaidia this time around, mama angepona. So hiyo ni kauli ambayo Konde amemjibu Ibraah. Maoni yako ni yapi? Drop comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo kwenye comment section. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare pia. Jina langu ni Tidox Mnyama, mnyama kabisa. Nitaendelea kukuletea update ya matukio yote ambayo yana trend ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Cha kufanya sasa hivi ni kuendelea kukaa karibu na account zetu zote kule mjini Instagram, TikTok pia. Usisahau huku YouTube kulike na kushare pia. Tutakutana wakati mwingine, drop comment yako hapo.